Taarifa kutoka Bodi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPLB, kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB, katika kikao chake cha Novemba 4, 2022 ilipitia mwenendo na matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Mechi namba 64 Young Africans dhidi ya Simba iliyotamatika kwa sare ya bao 1-1. Timu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuingia chumba cha kuvalia kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo tajwa hapo juu uliofanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Oktoba 23 mwaka 2022. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 17 kifungu cha 21 na 60 ya Ligi Kuu kuhusu taratibu za mchezo. Mchezaji wa timu ya Young Africans Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama wa klabu ya Simba wamefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kukwepa kusalimiana na wachezaji wa timu pinzani kabla ya kuanza kwa mchezo tajwa hapo. Wachezaji hao kwa nyakati na mazingira tofauti walionekana kufanya hila kwa kusubiri nje ya kiwanja ili kusubiri zoezi la kusalimiana likamilike ndipo waingie kiwanjani. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 41(5) kifungu cha 5(4) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga Israel Suma, Kais Masongwe, Sud Tolu na Mohamed Mposo wamefungiwa miezi mitatu kwa kosa la kuwavamia waamuzi wa mchezo tajwa hapo juu wakiwa wanaelekea chumbani wakati wa mapumziko kabla walinzi wa uwanja hawajaingilia kati na kuwaondoa. Mashabiki na wanachama hao ambao wanatumiwa na klabu ya Young Africans kama maafisa wasaidizi wa usalama walionekana kupitia picha jongeo video zilizonaswa na kamera za uwanja wa Benjamin Mkapa wakifanya kitendo hicho wakiwa katika njia ya kuelekea vyumba vya kuvalia. Adhabu hii ni kwa uzingativu wa kanuni ya 47(2) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 75 Geita dhidi ya Yanga iliyotamatika kwa ushindi wa Yanga bao 1-0. Mwamuzi wa kati Florentina Zabron amepelekwa kamati ya waamuzi ya TFF kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu katika mchezo tajwa hapo juu. Kamati ya waamuzi ya TFF italitazama kitaalam tukio la pigo la penati ya klabu ya Yanga dhidi ya Geita katika dakika ya 18 ya mchezo kabla ya kushauri kamati kwa kuzingatia kanuni ya 42(1) ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa waamuzi. Hayo ni miongoni mwa makosa yaliyojitokeza kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ikihusisha michezo miwili ya Yanga, Yanga dhidi ya Simba na Geita dhidi ya Yanga.